Asante. Na swali lingine nasema, salamu alaikum shekhe, ni ipi hukumu ya kuswali tarawih rakaa 20? Je, imethibiti? Na je, ndio kweli tarawehe ni uzushi wa Umar bin Khattab?
Na maswali yamegawanyika sehemu mbili hapa, kwamba hukumu ya kuswali tarawehe rakaa 20.
Tayib.
Masala ya idadi ya rakaa za tarawehe ni masala ya ikhtilafu ya wanachuoni.
Tayib.
Kuna ambao wanasema kwamba tarawehe ni rakaa 11. Unaona
Kwa maana rakaa 8 za tarawehe na witri tatu za witri.
rakaa 8 za tahajjudi na 3 za witri. Na hili Sheikh Al-Albani kalishikilia mno, bali ameliandikia na kitabu na akalitolea dalili ya Mama Aisha, unaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswali zaidi ya rakaa 11 ndani ya Ramadhan na nje ya Ramadhan.
Tayib. Tayib.
Unaona amelichukulia kama dalili.
Tayib.
Lakini ni masala ya ikhtilafu, kwa sababu kuna riwaya ambayo imekuja kwamba Saidina Umar aliswali rakaa 20. Unaona?
Tayib.
Lakini pia kuna riwaya nyingine ambayo ni sahihi, imepokewa na wanachuoni wa hadithi wanaita silsila dhahabia, walioipokea ni watu wazito, ni hadithi sahihi kwamba huyo huyo Umar kaswali kaamrisha masahaba zama zake Tamimu Dari na mwenzie waswalishe rakaa 11.
Tayib. Tayib.
Unaona? Kwa hiyo sisi msimamo wetu watu wa sunna tumeona khairul hadi hadi Muhammad, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaswali 11, na hasa zama za Mtume kiamu leili alikuwa kirefusha.
Hadi Muhammad.
Sasa wewe angalia watu wanaswali rakaa 20 na huwa wanaswali mapema zaidi kuliko hao wanaswali rakaa 8. Ndio hapo utashangaa sasa.
Ndio.
Unaona swala za kudonoa ambazo zime. Kwa hiyo kwa ufupi hatuna ugomvi juu ya haya masala ya ikhtilafu ya wanachuoni, unaona lakini sisi tunasema iliyokuwa kauli ambayo sisi tumeikamata ambayo tuna dalili nayo tunaiamini ni ya kuswali rakaa 8.
Tayib.
Naam. Ndio.
Okay. Swali jingine Sheikh.
Bado sehemu ya pili.
Kwamba ni uzushi
Tarawih ni uzushi wa Umar ibn Khattab. Haya maneno ya Mashia, kwa sababu Mashia wanakanusha kabisa kwamba tarawih haikuswaliwa wakati wa Mtume, wakati si sahihi kwamba Mtume hawaswali tarawih kabisa, wanasema ni uzushi wa Umar.
Tayib. Aya. Kwa hiyo hawaswali tarawih wao.
Umar alikuja kuhuisha kitu ambacho amekifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume kaswali tarawih siku 3 msikitini, akaacha kwa kuchelea isije ikafaradhishwa, lakini imethibiti kaswali, unaona, siku 3.
Tayib.
Sasa ukisema kwamba ni uzushi wa Umar vipi? Unaona? Ama zama za Abubakari, muda alioishi baada ya Mtume haukumpa wasaa wa kuweza kusimamisha tarawih, kwa sababu mara baada ya kufa kwa Mtume uasi, akaanza vita ya murtadin.
ulianza.
Sasa kweli mahala pana vita kweli watu wataswali tarawih? Watu wametoka kwenda kupigana. Na Abubakar kaishi muda mfupi, miaka 2 na robo hivi takriban.
Aiyo.
Lakini alhamdulillah kwa sababu Umar katawala muda mrefu, yapata miaka 11, ikawa tayari utawala wa Kiislamu umetulia.
Ndio.
Kwa hiyo akaja kuhuisha. Unaona, ndio pale aliposema neema albid'a hadhihi, watu makhurafi wakachukulia mwenyewe, unaona mwenyewe kasa bid'a hii.
Tayib.
Kwamba yafaa.
Bid'a maana yake kilugha ni jambo ambalo limefufuliwa, unaona, kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu.
Ndio. Tayib.
Si kama eti halikuwa kisheria ni bid'a katika dini, lakini lilikuwepo.
Aiyo.
Kwa hiyo ni limesinziwa muda mrefu, halafu Mtume nani Umar akaja kulihuisha.
Tayib.
Kwa hiyo hili si jambo la uzushi kama wanavyodai Mashia, ni jambo la sunna kabisa. Naam.